Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho leo kimetrend huko katika mitandao ya kijamii. Bwana Harmonize Konde Boy bwana ameibua mzozo wa hali ya juu kutokana na vitu ambavyo amekuwa ameviposti kupitia Insta story yake. Tunafahamu kwamba Harmonize bwana amekuwa ni mtu fulani hivyo ambaye anapenda sana ku mix race bwana, wazungu wanasema hivyo. Yaani ukisema kwamba ana mix race maana yake ni kwamba ni mtu ambaye anapenda sana kudate na watu kutoka mataifa tofauti tofauti. Yaani huyu ndiye msanii ambaye hapa Bongo amekuwa akidate na wasichana wengi zaidi wa kizungu. Yaani kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize alishawahi kudate na Sara mpaka wakaoana. Mwanadada yule alikuwa ni mzungu kutoka Italy. Umeona bwana, Muitaliano yule anaitwa Sara Michelotti. Sasa baada ya kuachana na Sara akaja kwa Kajala, and then baada ya kuachana na Kajala akaja kwa BRIANA ambaye naye pia alikuwa ni mzungu. Umeona bwana? Kwa hiyo jamaa ana hiyo preference kwamba Harmonize amekuwa noticed kwamba waga na hiyo preference ya kupenda wasichana wa kizungu vile vile. So amekuwa akidate na wasichana kadhaa wa kizungu. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea hivi karibuni bwana ni kwamba Harmonize bwana imetokea tu ghafla. Tumeona kwamba Harmonize kumbe kuna possibility hivi karibuni akarudi kwa mpenzi wake yule wa kizungu ambaye anakwenda kwa jina la BRIANA. Hii ni kutokana na post ambayo ameiweka kupitia ukurasa wake wa Insta story, na ye mwenyewe pia Harmonize mahusiano yake na BRIANA bwana, jinsi yalivyokuwa yameisha ni kwamba walimalizana kinyamwezi tu, yani hakukutokea ugomvi wowote ule, ni kwamba waliamua tu kwamba kila mtu arudi aendelee na maisha yake, kwa sababu Harmonize mwenyewe alifunguka na kumweka wazi BRIANA kwamba yeye kwa sasa hivi, kwa wakati ule alikuwa bado haja move on. Umeona, hicho ndo kitu ambacho tulikinotice kutoka kwa Harmonize. Alimweka wazi BRIANA kwamba yeye bado haja move on, akiwa anamaanisha kwamba bado hakuwa amemsahau Kajala, kwa sababu baada ya Harmonize kuachana na Sara alihamia kwa Kajala, wakawa wana date, wakawa kwenye mahusiano. Lakini baada ya Harmonize sasa kudate na Kajala, walivyokuja kuachana tu ndipo akaja akawa na mahusiano na mwanadada huyo BRIANA, lakini moyo wake kumbe bado ulikuwa umebaki kwa Kajala. Hivyo basi akamwambia ukweli BRIANA, na BRIANA akaelewa kwa sababu ni mzungu, akaelewa na ikabidi ya bounce. Then Harmonize akaanza sasa kumlilia Kajala mpaka akafanikiwa kurudiana naye. Sasa hivi karibuni ni kwamba of course Harmonize ameachana tena na Kajala. Sasa kuna possibility akarudi tena kwa BRIANA kutokana na hii posti ambayo ameiweka bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram siku hii ya leo. Harmonize bado akiwa yuko Marekani amekuwa akitumia zaidi ukurasa wake wa Instagram kuwaelezea Watanzania na mashabiki ambao wanamfuatilia vitu ambavyo anavipitia sasa hivi katika maisha yake. So kupitia Insta story yake ameandika kwamba Australia. Hii ndio show ambayo sasa hivi Harmonize anaenda kupiga ni Australia. Kwa upande wa USA kule Marekani, Harmonize ameisha maliza ratiba ya show zake zote. Unaona bwana, yani Harmonize upande wa USA ameshamaliza show zake zote, hivyo basi moja kwa moja anaingia Australia. Hicho ndio kitu ambacho tulishakupa update siku kadhaa zilizopita kwamba Harmonize alikuwa amemaliza show zake zote za USA, anahamia Australia, na kupitia Insta story yake hapa bwana ameisha posti kwamba anaenda kufanya show Australia. Sasa kitu ambacho tumekuja ku notice ni kwamba yule bidada BRIANA bwana, kumbe alikuwa yuko na yule BRIANA ni raia wa Australia, mzungu ambaye alikuwa anadate na Harmonize baada tu ya kuachana na Kajala. Yule BRIANA alikuwa ni Mwaustralia, sawa. Kwa hiyo Australia ndio nyumbani kwa kina BRIANA, sawa. Sasa Harmonize anaenda kuperform huko Australia na ndio nyumbani kwa BRIANA kama nilivyokuambia kwamba ndo nchini kwao huko. BRIANA nchi yake ni Australia, na hata ukiangalia vizuri utakuja utajua kabisa kwamba utakuja utaelewa kabisa kwamba hata kwenye bio ya BRIANA tuliona kwamba yeye aliandika kabisa kwamba yeye ni raia wa Australia, lakini anapenda sana kusafiri safiri, lakini pia vile vile na vitu vingine kama hivyo. So kupitia Insta story yake hapa, ngoja nikusomee kwanza ujumbe ambao Harmonize ameuandika. Amesema kwamba Australia it is where BRIANA coming from, akiwa anamaanisha kwamba Australia ndipo sehemu ambapo BRIANA anapotokea. Akaendelea hapa kusema kwamba, akasema kwamba God protect me and Kipenzi changu, hii safari isije ikawa mwanzo wa matatizo. Umeona bwana, hichi ndio kitu ambacho hapa Harmonize amekisema kwamba inasemekana kwamba sasa hivi Harmonize kule Marekani bwana yuko na bebe bwana, yuko na mpenzi, lakini bado hajatuwekea wazi kwamba ni nani, ni yule Mrundi, ni binti kutoka Kenya au ni yule bidada kutoka kule kule Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Cuban Doll. Sasa hapa Harmonize amesema kwamba anaenda Australia na mpenzi wake mwingine mpya. Sasa anamuomba Mungu alinde penzi lake yeye na huyu mpenzi wake mpya, yasije safari yake ya kwenda kuperform Australia nyumbani, ambapo nyumbani kwa kina BRIANA, isije ikawa ndo chanzo cha kuleta matatizo na mtafaruku katika mahusiano yake hayo mapya. Ndio maana hapa ameandika kwamba God protect me and kipenzi changu, hii safari isije ikawa mwanzo wa matatizo. June 9 Sydney, June 10 Adelaide, June 11 Perth, June 16 Maldon, get your ticket. I'm coming. Umeona bwana? So alikuwa ana perform, ana promote pia show yake, lakini ndo hivyo sasa Harmonize sasa anahamia pande hizo za Australia ambapo ndipo nyumbani kwa kina BRIANA. Na tunafahamu kwamba BRIANA kule Australia bwana, kwamba BRIANA bwana alikuwaga na mahusiano na Harmonize hapo way back before. Lakini pia vile vile kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawajui ni kwamba baada ya BRIANA kuachana na Harmonize, BRIANA alirudigi huko Afrika na alienda moja kwa moja BRIANA alienda moja kwa moja Burundi. Inasemekana kwamba alipata mwanaume pande hizo. So ana date sasa hivi BRIANA inasemekana kwamba ana date na Mwafrika. Umeona, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimesambaa sambaa. BRIANA Jai, mwanadada huyo anakwenda kwa jina hilo la BRIANA Jai. Kweli ana date Mwafrika, na hata ukipita katika posti zake anaonekana kabisa akiwa na furaha kweli kweli katika mapenzi yake hayo mapya na huyo jamaa. Hata ukicheki video bwana huko Instagram, katika page yake ya Instagram tumepita leo, tumekuta bwana akiwa yuko na huyo mwamba. Bwana, yani kweli wako kwenye mahusiano, kweli wako kwenye mapenzi na wako na furaha. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. So moja kwa moja ngoja tucheki hapa baadhi ya posti ambazo wadau mbalimbali huko mitandaoni wameposti kuhusiana na issue ambayo Harmonize ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Okay, moja kwa moja page ya kwanza kabisa ni hii hapa, wameandika kwamba Harmonize anaenda kukutana na BRIANA huko Australia. Haya bwana, page nyingine hapa amesema kwamba Harmonize anataka kurudisha majeshi kwa BRIANA. Umeona eh? Kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana Harmonize anaenda zake kupiga show nyumbani kwa kina BRIANA, anamuomba Mungu amsaidie yeye pamoja na mpenzi wake isije ikawa mwanzo wa matatizo mengine. Haya, page nyingine amesema kwamba Australia BRIANA anatafutwa huko na tembo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba habari kutoka Insta story ya Harmonize ni kwamba anaelekea Australia nyumbani kwa kina BRIANA kwenda kuperform. So hivyo ndivyo comment, hivyo ndivyo watu walivyoposti huko mitandaoni kuhusiana na show ambayo inakwenda kuhappen huko Australia. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.